Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana ni kusubscribe tu channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo ipo hapo katika simu yako. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kibzei, na nipo hapa leo kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini na pia worldwide. Na leo bwana, nataka nikuletea update inahusiana na yule mwanamama ambaye anajulikana kwa jina la Bi Sandra. Bi Sandra bana, tunajua Bi Sandra jina lake almaarufu anaitwa Mama Dangote. Mama Dangote ndiye mama halali kabisa, ama ndiye mama mzazi wa msanii wetu wa Bongo Flava hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Diamond bwana ndiye mama yake halali kabisa, yani Bi Sandra ambaye ndiye mama mzaa chema huyo. Bi Sandra leo amekuja na nini? Bi Sandra leo amekuja na kuelezea juu ya mapenzi makubwa sana kwa mjukuu wake Naseeb Junior. Bi Sandra aeleza ya kwamba yeye na Naseeb Junior kwake ni kama kipenzi chake, yani ni kama pacha wake na Diamond. Hivyo kuwa mbali na Naseeb Junior ni kitendo ambacho kinamfanya yeye anakosa furaha kabisa kabisa kabisa. Hivyo Bi Sandra aeleza ya kwamba kuwa mbali na Naseeb Junior kwake hakumpi furaha kabisa, kwa sababu anapomwona Naseeb Junior ni kama amemwona Diamond mdogo. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya Bi Sandra au Mama Dangote aumie sana, na kitu kinachofanya anazidi kuumia kabisa ni kile kitendo cha mama yake Naseeb Junior, nikimaanisha yule mwanadada Tanasha Donna kutokubali kurudi kwa Diamond. Anaamini Tanasha Donna atakaporudi kwa Diamond basi atakuwa karibu sana na mjukuu wake, hivyo furaha yake itakuwa imerejea tena, kwa sababu furaha yake kubwa ni kuwa karibu na mjukuu wake Naseeb Junior. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya Bi Sandra awe na akose furaha kabisa kutokana na kitendo cha mjukuu wake kuwa mbali naye, hali ya kuwa ni kipenzi chake kikubwa sana, kwa sababu pindi anapomuona Naseeb Junior ni kama amemuona Naseeb Abdul mdogo ama Diamond mdogo. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya Bi Sandra akose furaha kabisa, kwa sababu ni kijukuu chake kipenzi sana ambacho kinamfanya anakosa furaha kwa kitendo cha mama yake na baba yake kugombana na mwisho wa siku kupelekea kila mtu akasepaleti. Hivyo kitendo hicho kimemfanya Bi Sandra na mjukuu wake kuwa mbali mbali kabisa na kitendo hicho. Hivyo basi kama alivyoeleza Mama Dangote ya kwamba Naseeb Junior ndio mjukuu wa pekee ambaye anampenda sana kuliko mjukuu wake mwingine yoyote yule, na kitendo hicho kinamuumiza sana kutokana na kuwa mbali naye kwa muda mrefu sana sana sana, pale tu wazazi wake walipogombana na kuamua kutengana, na huyu akajikuta anadondokea Tanzania na huyu akajikuta anadondokea Kenya, na mwisho wa siku kutengana na mjukuu wake. Kitendo hicho kinamuumiza sana, na anaeleza ni upendo na ni jinsi gani alivyokuwa anampenda mjukuu wake Naseeb Junior, lakini ndo hivyo mambo ndo ameshatokea, ameshakuwa mbali naye na hatarajii ni lini atakuwa naye karibu kutokana na makosa ya wazazi wao, na mwisho wa siku wazazi wao ndo kama hivyo, mwingine anakuwa na msimamo huu wa kusema hatorudi mpaka afanye hivi, mwingine ndo hivyo. Basi kitendo hicho kinafanya Mama Dangote azidi kuumia sana, kwa sababu Naseeb Junior ni mjukuu wake kipenzi sana, na anatamani siku zote awe karibu naye muda wowote ule. So kama alivyosema Diamond juu ya uzuri wa Tanasha ya kwamba Tanasha ana kila aina ya uzuri ambayo yeye kwake unamvutia. Tanasha ana uzuri wa tabia, ana uzuri wa sura, ana uzuri wa kila aina ya uzuri ambao mwanamke anahitajika kupewa sifa zake, na ndio sababu ambayo inamfanya Diamond anampenda sana Tanasha, kwa sababu Tanasha ni mwanamke ambaye anajielewa, Tanasha ni mwanamke ambaye ana uzuri wa tabia, Tanasha ni mzuri ambaye ni mwanamke ambaye ana uzuri wa sura na kila aina ya uzuri, na ndio chanzo cha kumfanya Diamond anazidi kumpenda sana Tanasha kuliko baby mama yake yoyote ile ambaye aliwahi kuwa naye. Basi sifa hizo ambazo Tanasha ameweza kupewa na Diamond kwake ndio sifa ambazo zinamfanya Tanasha anazidi kujiona yupo vizuri sana sana sana, na ndio maana watu wengi sana wanazidi kumkubali Tanasha kwa sababu Tanasha ni mwanadada ambaye anakubalika na kila aina ya mtu.
Mtu yoyote ambaye anamkubali Tanasha basi ni mtu ambaye yupo perfect sana na ni mtu ambaye anamtendea haki Tanasha, kwa sababu ni kweli Tanasha ni mwanadada ambaye ana kila aina ya uzuri wake ambao mwanadada yoyote ambaye anahitajika kupewa sifa hizo anatakiwa kupewa. Hivyo basi kama alivyosema Mama Dangote juu ya mapenzi yake kwa Tanasha ya kwamba yeye ndiyo baby mama wa mwanaye ambaye anampenda kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kuwa na mwanaye. Hivyo basi upendo wa Mama Dangote kwa Tanasha siku zote utazidi kuwa juu, kwa sababu ni mwanamama ambaye anajielewa sana, ni kwa maana ya kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake, na ndio maana asilimia ya watu wengi sana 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 wanamkubali Tanasha kutokana na vitu vyake. Na mwisho wa siku hadi Mama Dangote ameamua kufunguka na kusema ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye anahitaji na anatamani hata siku awe kama mkwe wake halali, kwa sababu ni mwanadada ambaye anajielewa sana, ni mwanadada ambaye ana hekima zake, ana busara zake, ana heshima zake, na ndio chanzo cha kumfanya Mama Dangote aweze kumshawishi Tanasha, na mwisho wa siku Mama Dangote kumkubali sana Tanasha kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na mwanaye. Na sababu hiyo humfanya Mama Dangote aumie sana kwa kile kitendo cha Tanasha kutokubali kurudi kwa mwanaye kwa hivi sasa. Mtazamaji wangu, kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanaye Naseeb Junior ndio mtoto ambaye ana mapenzi mazito sana kuliko mwanaye yote yule. Basi kama alivyoeleza Diamond hapo kwamba Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana sana sana, japokuwa anaumia sana kwa kuwa mbali naye kwa muda mrefu sana, na hajui ni lini atakuwa karibu na mwanaye, na kitendo hicho kinamuumiza sana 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 Diamond, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana kuliko mtoto wake mwingine yoyote, na kitendo hicho kinamuumiza sana kutokana na makosa yao wazazi, basi huweza kumhukumu mtoto. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya anajisikia vibaya sana kwa kitendo cha kumhukumu mtoto bila sababu yoyote ile, na kitendo hicho pia kinamfanya anakosa furaha kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye hakuwa naye karibu kwa muda mrefu sana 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 na sana. Basi kitendo hicho kinamfanya Diamond ya kwamba anaumia sana kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye anampenda sana kuliko mtoto mwingine yoyote yule ambaye yupo naye. So mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa, una maoni gani kutokana na update zote ambazo mimi kama Miss KJ nimeweza kukuletea hapo? Lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, kwa sababu mimi ni mtu pekee ambaye nahitajika kukuletea update hizi zote zinazotrend katika mitandao yetu yote ya kijamii, kwa sababu nyie ni watu wakubwa ambao sie mnaweza kutupatia ama mnaweza kutufanya sisi tuweze kufanya kazi kwa bidii zaidi.